Ni mchezaji mzuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa tetesi ambazo zipo ni kwamba anahusishwa kutakwa na Young Africa dirisha dogo, na huenda akajiunga nao. Tunazungumzia neno huenda kwa sababu ni deal ambalo halijawa deal done. Inatajwa kwamba huenda akajiunga na Young Africa, lakini kujiunga na Young Africa ni jambo la kwanza. Lakini je, anaweza kuisaidia timu na yeye anaweza kusaidia kiwango chake? Kila mmoja ana dream ya kufika kwenye level kubwa ya kucheza kwenye vilabu vikubwa ambavyo vitampatia fedha na vitu vingine. Lakini for me, Mwanengo hawezi kuisaidia Yanga.
Mwanengo
Hawezi kuisaidia Yanga.
anacheza eneo la ushambuliaji. Yanga inaonekana kama inahitaji zaidi eneo la ushambuliaji, ikionekana kwamba Prince Dube ni miongoni mwa washambuliaji wazuri, lakini shida ni kuweka mpira wavuni. Umesema hawezi kuisaidia. Kwa nini Yanga wamemuona wao?
Kama Dube ameshindwa kuisaidia Yanga, Mwanengo anaweza kuisaidiaje Yanga? Yaani kama Dube tu, daraja la Dube ni moja kati ya matop top striker ambao sisi wenyewe tuna admire Tanzania na Afrika pia. Ameshindwa kuisaidia Yanga kuweka mpira kambani. Mwanengo anaisaidiaje timu? Ndio maana nakwambia for me hawezi kuisaidia timu. Young Africa wanachotaka kufanya sasa hizi wakubali kwamba hili ni janga ambalo linapitia kwa vilabu vingi kwa mastriker. Sasa hivi huwezi kuamini mshambuliaji wa zamani wa Dodoma Jiji ambaye alifunga goli 8 msimu uliopita ndio amekuwa na mwendelezo mzuri mpaka msimu huu. Ana goli 5 mpaka sasa. Namzungumzia Paul Peter Kasunda. Yanga wapaswa kwenda pale kwa Paul Peter Kasunda. Huyu sana consistency, goli 8, goli 5, piga hesabu goli ngapi? 13. Kapiga goli 13 na bado msimu haujaisha, hata nusu msimu haujafika. Wao usiende kuweka pesa pale kwa Paul Peter Kasunda ambaye kwanza hata umri wake ni mdogo. Unaangalia mwili mkubwa.
Mwamba na 8 kama wewe tu.
Kuna
Enza Diego Forlan.
watarudisha masuala ya nani ya Ipe. Kwani Ipe alikuwa na mwili mkubwa? Alikuwa na mwili mkubwa, lakini kama unataka kumtafuta striker, wanaye pale Jangwani, wanaye striker. Yaani tengeneza akili ya Dube vizuri, tafuta watu ambao wanaweza kuset akili ya Dube, bwana Dube wewe sio wewe, tunataka Dube wewe. Sasa hao watu wakakaa wakimwangalia tu wakati wanafanya communication na Dube, watapata picha tu kwamba Dube ni nani, wanazungumza nini, utapata majibu. Lakini kwa pressure iliyoko Young Africa, umchukue Mwanengo kutoka TRA zamani Tabora, aende pale Jangwani, akipiga mpira off target ya kwanza akapiga swata, umemmaliza, hatacheza tena.
Na hawezi kucheza tena, na inawezekana karia yake kwa ikawa ndio vile inapotea, kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji wanakwenda kwenye vilabu vikubwa na nafasi zao wakiboronga tu shughuli inakuwa imeisha.
Maana yake ni kwamba nafasi ya striker ni nafasi ambayo unatazamwa kwa magoli, sio movement, sio mikimbio. Yaani hata kama una mikimbio bora, lakini kama weki mpira kambani, wewe ni mtu ambaye utaonekana ni wa kawaida. Ndio maana nasema angekuwa labda let's say labda ni kiungo, labda ni fullback, labda ni beki, tungesema bana huyu takwimu zake bwana ni mlinzi mzuri na vitu vingine, lakini eneo la kuweka mpira kambani pale Yanga kuna Andy Bobo Boyeli ana goli 2, si ndio? Ina Prince Dube, sawa. Ina Mzize ambaye anarejea Januari, sawa. Ina Hoffen Chikola, hiyo Yanga, si ndio? Maana yake hawa wote sio bora mpaka kwa Mwanengo.
Jicho lao limeona hivyo.
Hata macho kuna muda wengine hayaoni. Yaani sio kwamba kila jicho unaloliona linaangalia, kuna watu wengine hawaoni.
Kwa mantiki hiyo humuoni akienda Yanga.
Anaweza kaenda Yanga lakini hawezi kuisaidia. Ndio maana anarejea pale pale kwamba anaweza kuwepo kuwa mchezaji wa Young Africa lakini asisaidie Yanga, kwa sababu huwezi kuniambia daraja la Mwanengo ni bora kuliko Dube nikakupa majibu, kwa sababu Dube ni daraja zuri lakini bado haweki mpira kambani. Je, Mwanengo ndio suluhisho la Dube? Pale kuna Boyeli, vipi Boyeli ni chini ya Mwanengo? Haiwezi kuwa kawaida.
Bwana, tumeshuhudia baadhi ya vilabu vya hapa nchini Tanzania, ligi kuu ya NBC vikitimua makocha. Mbeya City imetimua kocha, Simba imetimua meneja na mwendelezo hivyo. Nikawa najiuliza nini hasa kinasababisha makocha wazao wasio miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri zaidi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Shida iko wapi Passion?
Makocha wazao wafanye vizuri Tanzania
Makocha wazawa kufanya vizuri katika vilabu vikubwa. Tumeshuhudia wageni wakija kutawala sana katika ligi yetu hapa nchini Tanzania.
ni falsafa tu ambazo watu wanaamini kwamba kocha mzuri ni lazima uwe na ngozi nyeupe. Lakini hawa makocha wazuri wenyewe wanabatwa na Mohamed Ali ni mweusi pale JKT na wanashindwa kupata matokeo.
Kwa hiyo kuna muda mwingine ukifikiria hivyo unapata tu picha moja kwamba ni perception, yani akili na ubongo wa viongozi wa hizo timu wanaamini kwamba kocha mzuri ni mweupe. Kwa hiyo ni mentality, hata mashabiki wenyewe wanaamini hicho kitu. Lakini ukirejea kwenye historia ya huu mpira wa Afrika na mafanikio ya timu zetu za Tanzania, nenda kwa Simba Sports kwenye maisha yao yote, ukimwacha Fadlu Davids ambaye anatokea Afrika Kusini, si ndio? Hakuna kocha wa nje aliyekuja, yani nje ya Afrika, alikuja kuipeleka timu kwenye level kubwa kimaisha, kwenye mashindano. Hayupo. Alikuja si wakina Fili, wakina nani, ndio hao hao wakina Mgunda walipeka timu makundi, ndio hao hao ambao wana asili ya Afrika. Pale Young Africa kwa Nabi anatokea wapi? Hapa hapa Afrika. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunaamini kwamba kocha kutokea sijui nchi za nje ndio kocha bora. Yaani ile CV na kumtisha mtu ndio kocha. Mwisho wa siku unafeli, lakini kuna makocha wengine ukiwaamini tu, bana tunakupa hii kazi, wewe ndio kocha wa hii timu. Kwanza ni rahisi sana kwa sababu mazingira yote anayajua. Sasa utamwambia nini Matola kuhusiana na klabu? Klabu zote anazijua. Utamwambia nini kuhusiana, anajua mazingira yote. Kwa hiyo ni rahisi kuwatreat wachezaji kwenye proper way. Changamoto unasema labda ni lugha, lakini lugha, football ina lugha yake. Football ina lugha yake, mnaelewana vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni perception na mafikirio na matazamio ya viongozi wengi, wanaamini makocha wazuri ni kutoka nje, lakini hapa ndani kuna makocha wazuri hata kuliko hata nje.
Umetaja jina la Ahmed Ally, ni mkocha mzawa kutoka ardhi ya Tanzania, lakini endapo akihitajika na vilabu hivi vikubwa, unakuta anakwenda kukubali kuwa kutokea nyuma ya kocha mkuu ambaye anaweza kutoka nje. Pia kwenye level kama hizi zina afya, tumeona Solomon Matola, Simba ameshindwa kumwamini mpaka hivi sasa, kumwachia timu, kocha anakuja anakuwa yeye nyuma, bado anakosa imani ya makocha wazawa.
Of course ni imani tu, yani hawana imani na makocha wazawa. Mimi nilipenda sana Ahmed Ally alivyotakwa na Simba. Alisema siwezi kuja kuwa kocha msaidizi kwenye hiyo timu yenu, otherwise niwe head coach. Simba akasema haiwezekani tukupe kocha mkuu. Akasema basi niacheni, sababu mimi huku niliko ni kocha mkuu. Sababu yeye anaona kabisa kwamba kwenye muda wa vilabu hivi anapaswa kuwa head coach, sio assistant coach. Ndio maana alikubali kwenye national team kuwa assistant coach, kwa sababu national team kuwa assistant kwako ni CV. Kwa hiyo yeye ametengeneza CV yake, na of course ataenda na timu kwenye AFCON. Akaenda na timu AFCON, akirudi hata kuwa tena na akili kusema mimi ni msaidizi. Hata kuwa na akili. Kwa sababu Ahmed Ally ni kocha ambaye focus yake iko kule. Yaani unapoona kabisa kwamba anaamini kwamba mimi ni mwalimu wa mpira. Kwa hiyo siwezi kuwa chini ya mawazo mengine ya mpira. Kwa hiyo lazima nionyeshe mawazo yangu, nilete mchango wangu kwenye mpira. Na kuhakikishia akitoka AFCON 2027 unaweza kukuta Tanzania hii inampa timu kwamba Ahmed Ally wewe ndio kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Inawezekana pia.
Inawezekana kwa sababu wata prove wrong, wataona kwamba jamaa anafanya vizuri. Unajua mpaka sasa hivi anaongoza timu yake imeshikilia usukani.
Inaongoza ligi alama 17.
Hapa kwenye pre-season, kwenye kipindi hapa cha mechi za kirafiki hapa, wakati ameenda kwenye timu ya taifa na Kuwait, timu yake ilipigwa kama ngoma kwenye michezo ya kirafiki, ilipigwa kama ngoma, yeye hayupo.
Simba kampasua goli 5 6.
Simba sita akampiga sita, sijui mpaka sijui nani akashinda, sijui KMC akashinda. Alivyorejea sasa kwenye ligi, haya mziki huu hapa, shughuli imekuja. Mwenye timu karejea, sababu yule ni mwalimu ambaye anajua wachezaji wanataka wacheze nini, wanataka wafanye kitu gani. Kwa hiyo ni kocha mzuri, kocha mwenye mbinu za kisasa, na ni kocha ambaye anaufahamu mpira wa kileo. Kwa hiyo ukimwamini ukampa kazi, hutajutia.
Kwa hiyo manake vilabu hivi vikubwa vinahangaika, lakini bidhaa adimu ipo hapa nchini Tanzania.
Huyo ni mmoja tu, wako wengi ambao pia ni bora, lakini sasa bado hawajaaminiwa.
Hemed Muya.
Yule bwana ni mwanazuoni mzuri sana yule. Watu wazuri sana. Tatizo ni kwamba hatujapata nafasi ya kuwaamini. Kwa mfano Selemani Matola, mnamuona, watu wanamuona ni wa kawaida kwa sababu yuko Simba. Bana kila siku yuko, lakini Matola alivyokuwa Lipuli moto wake uliuona. Kwa ni kocha ambaye anaweza kuistudy timu, anaweza kuwasaidia wachezaji, kuwa motivate, yani ni package ya kocha. Tatizo letu tunaamini kwamba bado hastahili kuwa head coach. Ndio tatizo. Lakini watafanikiwa, kuna siku itafika wataishiwa fedha, watawafuata hao wazao.
Bwana, hapo baadaye kuna mchezo Simba dhidi ya Mbeya City. Mtazamo wako katika mchezo huo, unaiona Simba ikienda kupata alama za matokeo ya idadi ya magoli goli nyingi zaidi kulingana na Mbeya City, performance yake imemfukuza mwalimu.
Hata Simba amemfukuza mwalimu.
Wanakutana watu wawili ambao kila mmoja huyu kafukuza meneja, huyu kafukuza mwalimu.
Haya, huyu kafukuza kocha, huyu kafukuza meneja. Lakini watu wengi naona kama Simba Sports wanaamini wao hawajafukuza kocha, wanaamini wamefukuza meneja, lakini ndio kocha wao.
Mimi napenda kitu kimoja kwa Mbeya City. Ni bahati mbaya tu wanacheza ugenini. Wangekuwa wanacheza nyumbani, hii mechi Simba Sports alikuwa analala. Mimi nakwambia, hii mechi Simba Sports alikuwa analala.
Ingekuwa Sokoine
Kama inapigwa Sokoine hii game, hata kama sio Sokoine, nje ya Dar tu. Nje ya Dar es Salaam, Simba Sports hii mechi alikuwa analala. Lakini sasa kwa sababu wanacheza Meja Jenerali Isamuhyo, ule uwanja ni mgumu kushinda. Sababu ni uwanja ambao kwenye pitch una mita nyingi sana kuliko viwanja vyote vya Tanzania. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kutrain kwenye ule pitch, utafungwa kwa mapana ya uwanja. Ikifungwa kwenye mapana ya uwanja tayari watu wakishatanuka kwenye mapana ya uwanja ni ngumu wewe kuweza kuziba ile mianya. Na bahati mbaya mwalimu ametoka Malale 50, ambaye pia ni mwalimu ambaye kwenye ubongo wake yuko vizuri sana kwenye kuisadi timu pinzani. Wana changamoto Mbeya City mbili. Kwanza hawana kocha, cha pili pitch ni kubwa. Na Simba Sports amewini pale mbele ya JKT. Manake hii ni game nyingine ambayo anapaswa kuwa makini Mbeya City. Anaweza kala 4 kwenye hii mechi kwa sababu asipokuwa makini, Matola anataka sifa. Wachezaji wanataka kuprove wrong. Mashabiki wanataka kuiona timu yao inarejea. Na baada ya mechi hii Simba wana mechi na Azam. You never know mechi ya Azam itakuwaje, katoka sare jana. Kwa hiyo unaona kuna mechi hii lazima iwe ni do or die kwa Simba kupata matokeo. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana.
inaweza kawa mechi ambayo labda viongozi wa Simba wanaweza kusema bwana, kulingana na hichi ambacho amekifanya tumwachie Matola mazima.
Akiprove wrong. Sababu mechi za kwanza 2-2 zile ameshinda goli 3-3. Kashinda 3, kashinda 3, goli 6 mechi mbili. Maana ni kocha ambaye anaweza kaisaidia timu. Alivyokuja Pantev alishinda 2-1 mbele ya JKT. Umeelewa? Maana ni mwalimu ambaye anaweza kaisaidia timu kwenye kupata hata magoli mengi ama idadi kubwa ya magoli. Lakini pia vizuri anawafahamu wachezaji wengi wa Simba Sports, kwa anajua kuwapanga, anajua kuwachekecha vipi, kwa kwenye uhalisia kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mimi sintashangaa kama akiamua kumwachia timu, na wanapaswa kumpa ile timu.
Wanapaswa,
Matola wampe ile timu.
wewe unamwamini?
Mimi si muumini wa walimu kutoka nje. Japo najua wakifika hapa wanakuja kutengeneza kumotivate makocha wengi, lakini kwenye uhalisia ile timu ya Simba ilivyo na quality, mpe Matola ili umfukuze vizuri. Sasa amekaa muda mrefu, mkabidhi hii timu bana. Sasa sikiliza, kuanzia sasa hii timu tunakuachia wewe. Tunataka tupate ubingwa wa ligi kuu. Wewe umekaa pre-season, timu si umeandaa ukiwepo, timu imeandaa, si unaiona?
Ndio.
Timu hiyo hapo. Tunataka ubingwa wa ligi kuu.
Mchawi mpe mwanao alee.
Fanya marejeo ya mechi mbili zilizofungwa. Tunataka ushindi kwa Esperance Sportive, home and away tushinde. Afu Selemani Matola uone kama hajaanza kusafiri na piga simu kote huko, afu uone shughuli yake.
Bwana, watu wanakuambia kuna kocha Mhispania anakuja.
Anaweza katua muda wote kaka. Wewe unafikiri mchezo hizi timu? Mimi nakwambia, yani kama wanataka kweli kuwin hii game, hizi game zao, bado yani mindset zao hazijatulia kwenye football.
Mbona kwa kumalizia, Simba shida ni kocha, Simba shida ni uongozi?
Unanitafuta ubaya sasa.
Mimi nimekuuliza tu, Simba shida ni kocha, Simba shida ni uongozi?
Unanitafuta ubaya. Lakini kila mmoja anajua
Shida ni kocha, ni uongozi?
yani aliyefukuza alipaswa kufukuzwa.
Aliyefukuza
Alipaswa kufukuzwa. Yuko mle ndani, wanafikiri wametibu kirusi, kumbe kirusi kiko mle mle ndani.
inazalisha ugonjwa.
Subiri, si ni leo? Leo tarehe 5, si ndio? Tarehe 3, tarehe 4.
Tarehe 4.
Mpaka kufika tarehe 31. Bahati mbaya sana tunaenda kwenye AFCON. Ingekuwa games zinaendelea hapa za mwezi wa 12, mngeniambia tena hapa.
Kwa bado kirusi kipo ndani.
Kirusi kimo.
Akikimenyang'ania.
Alafu bahati mbaya wanakijua hawawezi kukigusa sasa. Kinajulikana lakini hamna mtu wa kukigusa. Unaitoaje kile chuma? Hakitoki mpaka kimalize muda wake.
Ndio kinaondoka kirusi. Wala mimi kushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa unaenda kwenye Sport Center.
Bana naingia kwenye sports. Ndugu zangu bana, tufuatilie kupitia Azam Sport, Azam Dish, channel namba 418 na Star Times 455. Sports Center inapatikana Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 4 kamili mpaka saa 6. Lakini baada ya hapo maabara ya michezo ya Passion FM saa 5 mpaka saa 7 Jumatatu mpaka Ijumaa. Niko hapo. Kuna kingine?
Bana pamoja. Kingine sina, labda uniokoteshe tu.
Nikukoteshe.
Labda uniokoteshe tu, ukokesha.
Okota.
200 kweli.
Kuokota ni kuokota.
Chambuzi mkubwa unaniokotesha mimi 200.
Kuna mtu mwingine hana hiyo kaka. Hiyo ni hela kubwa sana.
Bwana jamaa kaniokotesha 200.